Ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, kwa mara nyingine huwa tunakuletea taarifa zetu tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Na leo hii Atlas Media TV iliamua kwenda kuona mazingira ya maji ya moto. Wenda wewe unaweza ukawa ni mkaji wa Uvira, ila sasa hivi una muda mrefu hauko nyumbani. Ndio maana nimeamua ni vema nikukumbushe kumbushie. Unaweza kuwa unasikiaga tu maji ya moto, maji ya moto, na kutaka kujua hayo maji yako kwenye mazingira gani, yana faida gani na yana madhara gani. Kwa hiyo hapa kama jinsi unavyoona niko kwenye msafara naelekea ili nipate kuletea kipindi cha mazingira yetu na ndakuletea mazingira ya maji ya moto. Shukrani. Na mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, kama jinsi nilivyokuambia na ulishuhudia nikiwa kwenye msafara wa kukuambia ya kuwa mimi leo naelekea sehemu ambapo panaitwa maji ya moto. Utajiuliza kwa nini hapa panaitwa maji ya moto? Na huenda wewe ulikuwa ni mkaaji wa Uvira, ulisikia sikia tu sehemu panaitwa maji ya moto, maji ya moto, haukupata hiyo bahati ya kufika sehemu ili ushuhudie, je, kweli panaitwa maji ya moto kwa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja mtazamaji wangu. Sehemu hii inaitwa maji ya moto kwa sababu ni sehemu panapatikana maji ambayo ni ya moto. Sisi wote tulizoea mahali kama haya, unapokuta maji yanakuwa ni ya baridi, na unavyoshuhudia mazingira ni kama mto fulani hivi, lakini kiukweli sio mto, ni maji tu ambayo yanashuka bila mimi na wewe kujua yanatokea sehemu gani. Acha sasa tujiulize swali, kwa nini haya maji yalikuwa moto? Hatujui. Hata mimi hapa kama mtangazaji sijui kwa nini haya maji yako moto. Lakini katika utafiti wa watu wakuu viongozi walishawahi kufanya, wanasema kwamba haya maji yaliumbwa hivyo, tuseme kwenye mji wetu wa Uvira, haya maji tuliyakuta yako hivyo. Kwenye nchi yetu ya DRC kuna vitu vingi ambavyo inasemekana kwamba ni uchumi wa nchi na una faida katika Wakongomani, lakini hatujapata ile opportunity ya kusema tutapata huyo uchumi kivipi. Haya maji ni ya moto kweli, moto kweli, kwa sababu hapo ukitia hata kiazi kinawiva, ukitia ndizi itawiva, ukitia muogo utawiva. Kwa hiyo na kwa wazee ambao wanaishi kwenye mji wetu wa Uvira na wataalamu wanasema kwamba haya maji pia yanasaidia kwa magonjwa mbalimbali. Mfano, unaweza ukawa na ugonjwa wa mifupa, kama wale watu wazima unasikia mfupa imeuma, inabidi waje hapa au watume watoto wao au ndugu zao kuja kuwachukulia ya maji. Wanasema kwamba inasaidia kunyoosha mifupa. Unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo nikaona si vema mimi kubaki nyumbani, wenda unaweza ukawa una muda mrefu hauko nyumbani kwetu, hauko Uvira. Nikuletee pia mazingira ya maji haya ya maji ya moto. Kwa hiyo mengi na zaidi nitakusogezea hali halisi ili uone jinsi gani yanachemka. Hapa ni mchana kweupe, lakini maji yanachemka, sio kwa sababu yanachemka eti ni jua, hapana. Hata mvua ikinyesha haya maji ni ya moto tu. Wenda unaweza kuwa na mengi ya kuuliza, haya maji kwa nini yako hivi, yana faida gani, watu wanafaidi kitu gani? Unaweza kaandika hapo chini kwenye comment ili upate kuuliza maswali yako na tutapata kujibu sisi kama Atlas Media TV. Karibu kwanza nikusogezee mazingira na hali halisi ya maji haya ambayo ni ya moto. Naam, kama jinsi nilivyokuambia, acha sasa uone maajabu ya maji haya. Huyu dada jinsi unavyomuona hapa amekuja na ngazi zake. Ngazi, tunaelewa sisi wote ngazi ni kitu ambacho kinatengenezwa kwa kupata mafuta ya mawesi. Amekuja na ngazi zake ni mbichi, na hapa anazileta kwa lengo la kusema ziwive, si ndio?
Ndio.
Hebu basi acha nipate nafasi ya kubonga naye anieleweshe na kuwaje haya maji hajayapika. Haya maji yanaitwa ni maji ya moto tu, lakini ameleta vitu vyake eti vitawiva. Ni kweli? Habari yako kwanza?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Lea Rema.
Lea, wewe ni mkaaji wa hapa?
Ndio.
Hebu tuambie kwanza, sisi tulikuja hapa tu kama watangazaji, lakini huyu mtaa unaitwaje?
Mdau
Hapa haya maeneo panaitwaje?
hapa panaitwa
Aveni gani?
Aveni ya nani ya Kala Kala.
Kwa hiyo kuanzia hapa na kuendelea tayari tuko Kala.
Ndio, ndio,
Sasa sisi tulisikia kwamba hapa kuna maji ambayo ni ya moto, na ninajua kwamba ninyi wote mnayatumia ya maji.
ndio, ndio.
Hebu tuambie kidogo, haya maji yana faida gani kwa wakaaji wa nyumbani wa Kala na wakaaji wote wa Uvira?
Kupiga, kufua manguo na kusukula masani, inaivisha hadi ngazi, inaivisha mayai hapa kumaya moto.
Kwa hiyo ina faida kubwa. Sasa umesema kwamba ndio, umesema kwamba ya maji mtu anaweza kayafulia.
Ndio, na kiazi.
Maji mimi naona yanachemka kweli.
Ndio. Banafulia pale.
Kwa hiyo kuna sehemu ambapo yana kifukutu kingi na kuna sehemu nyingine ambapo hakuna kifukutu kingi.
Hapana, banakamata mai mabase banatia hapo mai banashote na kutana na poa ndo banafulisha
Asante sana. Mimi naona umekuja unaleta ngazi. Hizi ngazi zitaiva kwa dakika ngapi?
kwa dakika size na taivu.
Kweli?
Ndio.
Hebu tuambie, tulisikia kwamba watu walisema kwamba haya maji yanasaidia hata baadhi ya maradhi, eti mtu akiwa anaumwa ugonjwa fulani anaweza akatumia maji.
Ndiyo, tumbo na homa unakia jimwangia mai homa inakuwa sasa vile inapunguka.
Mfano? Wewe kama wewe ukipata nafasi ya mtu anakuuliza kuhusiana na mazingira ya haya maji ya moto, unaweza ukamuelewesha mtu haya maji ya moto ni maji gani, au wewe una nini ambacho unakielewa kufuatana na haya maji?
Haya maji hakuna kiendaelewa hapa.
Kwa hiyo ulizaliwa na umeyakuta hivyo hivyo. Kweli?
Ndiyo.
Kwa hiyo hata shuleni hujawahi kuulizia ya maji ya moto jamani tunayaonaga ama si unasoma le?
Mie tu nasikia tu ngwase volka volka inapumulia hapa. Njo sijaelewa.
Lakini mpaka sasa hivi haujaelewa kama ni volka kama ni nini.
Sijaelewa.
Mtazamaji wa Atlas Media TV, huyu ni mwanadada ambaye anaishi maeneo ya hapa na anasema kwamba haya maji yanawasaidia kwa vitu vingi, sio wanasema kupika.
Ngazi na hivi.
Tayari ngazi imeiva kama jinsi unamuona, amezileta ni mbichi, amezimwagia humu unashuhudia, lakini hapa baada ya dakika chache tu tayari ngazi zimeiva. Kwa hiyo acha tuseme haya ni maajabu ya Mungu, na pia tumshukuru Mungu wetu kwa sababu kwenye nchi yetu ya DRC kuna vitu vingi ambavyo ni muhimu na vina faida kubwa kwenye jamii ya nyumbani. Sawa, tulishahojiana naye vingi na umeshashuhudia mazingira na hali halisi ya maji haya. Tumepata kujua faida ya maji haya. Sasa basi, licha ya kwamba kuna faida, tungependa tujue, je, na haya maji hayana madhara? Mimi na wewe basi tumsikilize dada Lea kwa sababu yeye ndo kabisa mwenyeji wa hapa na yeye ndo anazoea sana haya maji. Tupate kumsikiliza atuambie madhara ya haya maji ya moto, kwa sababu kitu kama ni cha moto lazima kitakuwa ni hatari sana. Ndio maana atuambie. Lea, tumeshasikia umetuambia haya maji yanasaidia kupika, kufua magonjwa mbalimbali, hata ukiumwa tumbo unatumia ya maji inasaidia.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na madhara ambayo yanakuwa yanapatikana kupitia ya maji ya moto?
Hapa mashawa ni ng'ombe kishakuya, ng'ombe likuya hapa kakufia hapa hapa kumai kumtoni. Mtoto akakuya akashota akadumbukia mai maji akakufa.
Naambie kwanza. Ina maana mtu hata mimi sasa hivi nikidumbukia mwayo maji yani kuna uwezekano wa mimi kupoteza maisha.
Ndiyo kama abakutoshi mbio mumai. Kuna saa utaanza ngukia hapa tunakukimbia tunakuacha unabaki uko na paparika paparika au mumai maji na mwisho nakufa.
Sasa mbona ukitizama haya maji sio mto mkubwa, kweli ni maji ya moto lakini yako juu juu, inakuwaje mtu aangukie mpaka apoteze maisha?
We dumbukia kwanza uone.
Mimi siwezi, maana naogopa kufa sasa hivi, bado kijana.
Sawa, hapa mtu ng'ombe iliangukia hapa balitoa nyama zikwenda zinatoka zopeki. Mtu akishadumbukia hapa ye utanamenyeka kama baliwahi kumropoa mbio mbio. Kuna mtu alidumbukia wakamropoa mbio mbio barabara kaenda nalalamika, kaenda nasambaratika, magazi kashimama zote pale kumrejesha huyo mtu.
Kwa hiyo haya maji ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Na vipi na hata usiku watu wanakuwa wanakuja kuchota haya maji au kukoga?
Busiku ndio saa 10 ama saa 12 banakia shota hapa, na kuna wanaume pale wanakogea pale.
Mtazamaji wa Atlas Media TV, kama jinsi nilivyokuambia ni kipindi mazingira yetu, ni mazingira yetu, na ndio maana nimekusogezea leo upate kuona mazingira ya maji ya moto. Kweli tumesikia faida yake na tayari tumeshasikia madhara yake.
Maliani.
Kweli unajua kitu chote ambacho kinaitwa moto lazima kiwe ni cha hatari. Imagine ukitizama hapa ni kawaida tu, ni kawaida, lakini kwa kuwa ya maji ni ya moto, ulishasikia kuna baadhi ya binadamu ambao walishawahi kupoteza maisha. Mnyama kama vile ng'ombe, ng'ombe sisi wote tunajua ni kubwa, imepoteza maisha hapa, kumbe ni hatari. Ni sisi kama watangazaji, wakuu viongozi wapate nafasi ya kuhamasisha watu, licha ya kwamba wanapenda haya maji yanawasaidia baadhi ya vitu, magonjwa, lakini wawe makini sana kwa kuyatumia haya maji. Kwa hiyo acha tu nitoe shukrani zangu za dhati kwa Lea ambaye nilikutana naye hapa na amepata nafasi ya kunielewesha mimi na wewe mengi zaidi kufuatana na maji haya ya maji ya moto. Asante sana Dalea.
Ndio.
Shukrani.